Hello guys, Yuzzy brings you the best offer in town. Buy CCTV cameras, spy cameras, hidden cameras, those secret cameras. Guys, we do installation for your building, your job, your apartment. Guys, for inquiries, reach us through 0702 860 770. 0702 860 770. Usiibiwe na Yuzzy ako na offer ya 30% discount for the first purchase. Thank you so much.
Eti ndoa jameni na iheshimiwe, ila kitanda kisichafuliwe kwa usherati, kutoaminiana. Baki na hiyo tu. Baki na hiyo.
Songa hapa mama. Na yeye.
Sasa hiyo hapana. Wewe pita hivi, pita hivi, pita hivi na mimi sasa naenda hivi.
Hapana. Ah. Na wewe sasa mbona umeniharibia ndoa?
Na wewe, mimi sina ubaya bana.
Mbona umeniharibia ndoa?
Ai. Mimi unaniuliza mimi nilikuwa hapo.
Umeniharibia ndoa kwa nini?
Ai, mimi nilikuwa hapo. Mimi unaniuliza nini?
Mbona unaniharibia ndoa kama si wewe hii maneno?
Yes, hello YouTube family, mko aje? Mko fiti? Karibuni sana to the show. Case you're new here, make sure to subscribe, ume like the video na umeshare. Guys, it is a new day na ukiniona hapo unajua mambo lazima ikue moto. So guys, I've been trying to get myself together because I promised you guys that I'm going to expose the CCTV footage ya yule Jehovah Witness members, sijui kama ni pastor ama wanaitwa overseers ama wanaitwa wakina nani. You remember I told you that I would expose them, and today is the final day. So nimeenda pale kanisani and I happened to grab a copy here in my laptop because nilisema lazima tutaweka kila kitu wazi. But first and foremost, we want to appreciate you for the love. Keep subscribing guys, subscribe, subscribe, subscribe. Usio subscribe, subscribe tufike 50K plus, tukisonga tukisonga. Subscribe to this channel because hapa ni nyumbani. So guys, as you watched that episode, mnakumbuka ile episode ilikuwa about that pastor mwenye tulisanitize kwa street, alafu tukapata Pastor Dorcas ama whatever Dorcas, alikuwa anakuwa chewed by one of his members in the family but also in the church. Umenipata? So tukasema tuta expose the CCTV footages. Kumbukeni on our previous post walikuwa imesemekana watakuwa watanyang'anywa cheti, inaitwa cheti ama inaitwa certificate of affirmation ama whatever ya kutumia kanisani ama huko kwenye wanaombea. So I hope imekuwa revoked because mtu akifanya kitu mbaya, you know some people wanajificha sana sana hapa kanisani. They are hiding themselves in the church in the name of worshiping God, sijui nini kitu kama hiyo. So tukaamua we are going to expose them ndio tujue kanisa ukweli ni gani na uongo ni gani. Sawa sawa. So nikawauliza kama mko tayari kuona the CCTV footages. Of course, I will also put it in the end of the video so that nyinyi muone the kila kitu. Although it's not good to expose someone's nakedness. Unanipata? Si vizuri kutoa mtu uchi kwa kamera. So we won't put the exact image ya ama the exact video ya wao wakifyekana. No, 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 no. Kitu tutawekea ni wakienda pale hivyo vile walikuwa wanashikana, vile walikuwa wanapapasana, vile walikuwa wanafanya all that. Yeah, hiyo ndio tutawekea. But hatutaweka wakiwa in the act because of YouTube policies. Alafu mnajua huku kuna kuanga na maneno sana sana. Huku si Telegram, huku na tena ku expose uchi wa mtu it's not good. Yeah, so that is why nimesema on this platform we'll just expose the whole scenario vile walipatana. Of course kitu kama hug, vile wali hug, that one we are going to put there. Hiyo tutawekea vile wali hug, vile walikuwa na kiss. Kiss is normal, okay? Vile walikuwa naenda, because kama ulisikiza that Dorcas alikuwa anasema hakuna kitu kama hiyo. Na akakuja akatuthreaten pale hivyo, akasema mudelete the video, umeni expose, mnataka kuniharibia kanisa. Well, fine and good. Tukasema ni sawa because sasa unajua huwezi kuwa unafanya hii kitu kwa kanisa because you go there to worship, you go there, we attend churches and a lot happens inside the church. So tuka happen kuenda pale hivyo, tuka manage ku get a chance ya kupata the footage kwa sababu alikuwa amesema ataka delete. Nanipata ataka delete. So tukaamua tukatumia our own means, tuka manage kupata that CCTV footages. But sasa because nilimwambia acheze chini, hakuna mtu huwa afanye makosa.
Si ni kweli? Hakuna mtu huwa afanye makosa, but sasa ikifika ni mahali an altar where we go to worship, kuabudu nini, kitu kama hiyo, this is very serious. Watu wakanipigia simu guys, wengine wakinipiga vita, wengine wakiniambia Yuzzy una expose, Yuzzy wacha kuharibia sijui witness jina, wacha kufanya nini. Mimi honestly, let me tell you hapa kwa kamera, I don't know mambo na Jehovah Witness people, I don't know mambo na hiyo story. Sasa mimi nikisanitize mtu kwa street anaambia yeye ni wa huku ni wa huku, we always go with that thing. Na ndio maana naekanga kila kitu wazi, unaona how it started, how it went on, na pia mahali ilifikia, because mimi naeka kitu wazi, unaona. So sielewi makosa yangu ilikuwa gani kuexpose a thing that happened, okay, inside a church. But just because some of you are fans, you are members of that church, munakuja kuni accuse, wengine mnanipiga vita. It's okay, yeah, I understand that one, but the problem is wewe ukiona kimetiwa maji, sijui hiyo methali, but ukiona hiyo kitu imehappen another place, you also have to be careful on your side. Yeah, because hata we should sanitize even other pastors in other denominations. Kuna pia wa ACK, wa Catholic, tushai sanitize other people, but washirika wa Catholic hawakukuja kutupiga, but wakati mwenye ilifika hapa kwa Jehovah Witness, hapo sasa ndipo mambo imebadilika. Nakwambia guys, ile vita napigwa, lakini I appreciate because I know you are not doing it just like that. It's because you are members of your church and you are ashamed that one of your followers ama one of your overseers ama priest is doing the same thing in the name of Jehovah Witness people. Sasa so hatujakuja kuwaharibia jina, hatujakuja kuwatarnish, lakini unajua ukuwa na mbuzi mingi alafu tena mbuzi moja ikuende iko na shida, si kumaanisha hizo zingine zote ziko na shida. So this is just one small slight thing. Huyu ni mtu mmoja tu alifanya hiyo story yote happen. So guys, ndio nilikuwa nawaguzia, nikaenda pale hivyo and I happened to obtain that CCTV footage. And this CCTV footage ni ya Dorcas and the Steve. Kumbukeni Steve alisema that pale ati ni the street ni wa mamangu wa mamangu mwingine. So they have been chewing each other inside that Sunday school for the longest, longest time. Na hiyo time yote wamekuwa wakichew, chew, kichew, wakikulana. Hiyo time yote it was silent until the last day walipatana na sisi, tukawa sanitize, tuka expose everything on the limelight. So si understand why it is too difficult that because we exposed them inakuwa mlima, because walitupeleka pale police station wakasema tumeinterfere with their church na tumewa expose, wakatupush to delete hizo vitu zote. But sasa the purpose of this thing ni moja, tulisema first ni kulearn, you educate, itikia makosa wherever you are, because sahii wamesema hataki kupatikana nini nini, whatever they did, si kumaanisha ni kila mtu mshirika wa hiyo kanisa alifanya, whether ni pastor ako kwa hiyo church, whether ni overseer ama ni nani, whatever they call, they say it, si kumaanisha ni kila mtu. So guys, on my side nili manage kupata the CCTV of which ilikuwa mlima, because after kupelekwa police station walituuliza, did they give you permission to do this, did they do this? Tukasema ni sawa. Tukatoa evidence because the video was there. Tulikuwa tumepost on our previous post, the video was there and it was evident they also accepted. Sasa so sikuona the purpose of you threatening me to delete the video, whereas you are the one who talked about it, ukasema do it wholeheartedly. Sasa lakini sasa juu kilikuuma ikakuwa mlima, so tukamanage kupata hiyo footage and the footage is quite messy. It's quite messy. Ukisikia nikisema iko messy namaanisha ni mbaya. Pastor amekuwa akiinamishwa mbaya, na tuka happen kujua hii CCTV si ya hiyo wakati tu. This thing has been happening inside that Sunday school room, imekuwa ikiendelea for a while, for a while, for a while. Umenipata? Imekuwa ikiendelea for a while, for a while, for a while. So tuka obtain footages from even the previous months. Tuka obtain footages za hiyo time alipatwa. Tuka obtain footage za kitu 2-3 months ago. So huyu Dorcas wa huyo Jehovah Witness amekuwa akifanya hii kitu for the longest time. Anakuwa chilled, Anakuwa chewed, anafinywa, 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 lakini haijajulikana. So mimi, wacha, let me ask you my lovely fans, mimi kuwaonyesha kitu ili happen, did I do bad? No, I didn't, because hata nyinyi mlijua kanisa nasikia ishakuwa revoked, washirika tena wa hiyo kanisa. Na nashuku 90% hawa watu wenye wanakuja kunipiga vita, they belong to that church, na ni kama wanajua kenye inaendeleanga hapo. So mimi sipigi dini, I'm not here to tarnish anything. I'm here to give you fact, ukweli na evidence hapa kwa karatasi, hapa kwa karatasi. Here is the truth and here is everything from A to Z. Nimwambia atawekea hii footage yote ya hii video venye amekuwa akipatana no the first time, vile huyo kijana amekuwa akikiss hiyo mimba, eh? Yani she's not even ashamed of doing all those things. She's very okay, she's very composed. Hizo vitu zote anafanya, hataki kujua the next generation itakuwa namna gani. So guys, tukaamua fine, let us expose them, let people know that this thing has been happening for the longest time. So guys, nitaonyesha the footages, but before hata niwaonyeshe hii footages, please subscribe, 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 subscribe saa hii as we are speaking. Subscribe saa hii hii hii, saa hii tunaongea, subscribe, because hii video ukiona it will be the best video of your life. At least usiseme ni uongo ati kunaenda hivi na hivi. Ah ah, hata nikuonyeshe live, nikuprovie right na nikuonyeshe vile kuko, because kupata tena hii CCTV footage tumetumia nguvu mingi sana, because police walikuwa wanasema it was lies, but uzuri ni they went wakadelete the CCTV footage pale kwa machini yao wakadelete. So ulikuwa unaona file fulani hii masaa na hii masaa hakuna footage, but kuwauliza wakasema ni stima ilikuwa imepotea. So mimi nikashangaa, hata kama ni stima ilikuwa imepotea, ilipotea tu hiyo masaa kutoka mwendo wa saa 9 mpaka mwendo wa saa 1, hiyo tu masaa ndio stima ilipotea. So with our technician tuka happen kuingia kwa hiyo machine and tukachimba ukweli, tuka retrieve the footage ilikuwa imedeletiwa, tukacopy, tukapea the police a copy, na pia sisi tukabaki na copy yetu. Na sasa shame iko wapi? Si iko kwa yule mama, kwa sababu alikuwa anakataa ukweli. So guys, that is what we have been doing. Ndio maana nilikuwa nawaambia I'm doing it, I'm exposing, I'm doing that because you guys mlikuwa mnasema use it, tupatie hii umbea, tunataka kusikia hii video iko wapi, usitupee story tu, tell us where is this video. And me as a good person nimefanya kazi, and here is the whole truth and the whole evidence. Are you ready guys? Are you ready guys? Have you subscribed? Have you subscribed? Because ni vibaya sana nikuonyeshe CCTV footage ya Jehovah Witness, the church scandal, alafu huja subscribe. Subscribe, subscribe, subscribe. Kusubscribe inachukua only 1 second. Guza hiyo kitu button ya red. Guza iseme subscribe. Subscribe, subscribe, subscribe. That's all I can ask for. Just subscribe. Subscribe. Show love. Show love. Show love. Kumbukeni hii ni updates pia ya Riaga on the other side. We are still talking with them. They are still doing their thing. Leo ndio wamechimbua kaburi pale hivyo ya kuzika huyo mtoto, and may the kids so rest in peace. Walifika Dhiwa. Dhiwa, you know where it is. It's a long journey, it's a long process. Ni kasafari tu, ni kasafari tu, si ati ni hapa karibu. It's a journey. It is a journey. So they traveled overnight. We just pray that our brothers and our sister there, Doreen, they are okay and watapumzisha. Niliwaambia it's not easy, it's not kitu hivi hivi kulalisha mtoto mchanga, especially with that kind of age, mtoto mdogo sana, mtoto mchanga kabisa, ni ngumu, na hiyo machozi wanatoa ni mingi sana. I've watched the speech of them today. They were so heartbreaking, but we stand with them. Tutawaombea tu. The main purpose ni kuwaombea wakuwe sawa, warudishe akili pamoja, because mtu akiwa in that state awezangi kufikiria You can't reason and you can't think straight because hiyo akili sasa inakimbia kukimbia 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 kukimbia. Na the more inakimbia, you might overthink, you might end up making bad decisions. So let us all pray for them. Tuwatakie mema, tuwatakie wakati mwema pale. They rest the kid in peace. They be happy again because after all watarudi kwa maisha yao ya kawaida. So guys, as we keep praying for them, we keep supporting them in any way you can on the other side. Please also support me on this platform because I'll give you more updates. Pia wakirudi Nairobi, I'll buy time niile niwasalimie nikiwaulizanga mambo iko namna gani at this difficult moment. So just guys, walk with us kwa hii safari kutoka mwanzo mpaka tamati. So guys, back to our church, Jehovah Witness Church, with CCTV footages ndio nitawekea immediately at the end of the video. So be ready at least na ukiona hii video, make it go viral. Ndio mapasta wengine wanafanya such bad behaviors, they should stop. They should learn from this that we are going to expose them, because hakuna kifanyikacho kwenye giza hakitakuja kwa mwangaza. So guys, kindly share the video and watch carefully. Please comment carefully, because we are all here to watch. So guys, I'm going to put that CCTV footage immediately after this. See you after this. In pause kidogo. Have you been looking forward to own a car or to own a logbook? Yuzzy Motor Hub, we got you covered. From TX, to Jeep, Mercedes, pia nataka Audi, hata Vitz, Fit, gari ndogo. Make sure that umefika pale Yuzzy Motor Hub because we got you covered. Pia unataka kuhaya gari, uende kijijini, utese, utese, ushtue maadui zako. Make sure that umefika kwa Yuzzy Motor Hub. Tunakupatia your dream car. Hire your dream car from as low as from 3000 Kenya shillings. Make sure that umefika pale Yuzzy Motor Hub. We got you covered. For inquiries, contact 0702 860 770, 0702 860 770. Ukisikia hon kama hiyo, tesa kijijini. Asanteni.